Maonesho ya Nane Nane mkoani Ruvuma yamekosa mwamko kutokana na halmashauri nyingi za mkoa huo kwenda kushiriki maonesho ya kanda jijini Mbeya. Meneja wa maonesho hayo Letasi Kapinga amesema halmashauri za mkoa wa Ruvuma zimeweka nguvu nyingi katika maonesho ya kanda na kusahau maonesho ya kimkoa. Taarifa yake Hamza Mashole kutoka mkoani Ruvuma inafafanua zaidi.
Haujawa mzuri sana.
Akizungumza na TBC katika viwanja vya maonesho ya Nane Nane yaliyopo Msamara katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, meneja wa maonesho hayo Letasi Kapinga amesema maonesho haya kwa mwaka huu yamekosa mwamko.
Mwamko wa maonyesho ya Nane Nane mwaka huu kwa kweli haujawa mzuri sana ukilinganisha na miaka ya miwili au mitatu ya nyuma. Inaonekana kwamba halmashauri nyingi saa hizi wanakimbilia sana kwenda kufanya maonyesho Mbeya, wanasahau kwamba Songea wana wakulima wao ambao ndio ambao wanafanya nao hizo shughuli. Kwa hiyo nguvu nyingi wameelekeza kwenye kanda badala ya kuelekeza kwenye halmashauri za kwao ambao zipo kwenye mkoa husika.
Baadhi ya washiriki katika maonesho haya Nane Nane wameelezea hali ya biashara kudorora katika mabanda yao na kusababisha kukata tamaa kwa kuendelea kuwepo katika maonesho ikilinganishwa na miaka miwili iliyopita.
Mwaka huu ni kwamba hamasa kwa wakulima ili kuweza kuleta bidhaa mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali imekuwa ni ndogo sana ukilinganisha na miaka ya nyuma, kwa sababu katika miaka ya nyuma wakulima walikuwa wanaweza kupewa hela ya kusafirisha mizigo yao, posho ya kujikimu wakati wanapokuwa kwenye maonyesho haya, lakini kwa mwaka huu hakipo kitu hicho.
Naona mwaka huu kidogo kumezorota, sio kama miaka ya nyuma. Maanake miaka ya nyuma saa hizi watu wengi wangeleta hapa bidhaa zao, lakini mwaka huu naona kuna uhaba wa watu.
Hamasa ya Nane Nane inayotolewa, hamasa ya Nane Nane ya kitaifa, pengine kusiwe na utofauti sana na hamasa za Nane Nane za kikanda na kimkoa. Kama wanatangaza maredioni, kwenye vyombo vya habari, itangazwe. Ile nguvu inayotumika kutangaza Nane Nane ya kitaifa ndiyo itumike pia kutangaza Nane Nane za kikanda na za kimkoa.
Maonesho haya Nane Nane yameanza rasmi Agosti mosi na yanatarajiwa kufika kilele Agosti 8 yenye kauli mbiu isemayo matokeo makubwa sasa, tuchague viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo na ufugaji. Nikiripoti kutoka mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.